Wacha niwaambie ukweli moja, only one. Nataka kama utaandika mahali uandike leo hivi. Wakenya wakifanya makosa kuchagua President Ruto for the second time ama akikuwa re-elected, mutalia ile hamujawahi lia Kenya hii. I'm telling you this for a fact. Kama utakataa, shauri yako. Wacha niwaambie siri moja. Kila rais wakati anapo run the first time in office anajifanya mzuri kweli kweli, because anajua kwamba asipojifanya kuwa mtu mzuri, mtu muungwana, anayesikiza wananchi, anajua kwamba any mistake that anafanya the first term might antagonize his will ama ile matarajio yake kugombea kiti mara ya pili. Ruto, Wakenya wengi wameumia sana kwa leadership ya Ruto for the first time, first term in office. Akipata chance ya pili, hii watu yote yenye unaona saa hizi wanashangilia, including hata Didmus Barasa na wale wote wanaoshangilia Ruto, after 2027, 2028, marafiki wote wa Ruto watakuwa maadui wake wenye wako maadui wake sahi.
Msifanye mistake ya kuamka asubuhi na mapema tena kwenda kuvotia Ruto. Msifanye hiyo mistake tena. Msijisahaulishe ile damu yenye ilimwagika June 25th. Msijisahaulishe ile pesa inashinda ikiwa withdrawn illegally. Msijisahaulishe ile 2.9 billion enye walipeana ati ndio State House ifanyiwe facelift wakati Kenyatta Hospital madaktari wanateta hawalipwi enough. Msijisahaulishe juu 2027 mkivotia huyu msee tena itakuwa worse.
Just received footage of an incident that happened a few moments ago along Baricho Road. Baricho Road joins Lusaka Road and Bunyala Road. It's not far from Nyayo, where a man has escaped possible forceful arrest or rather abduction by individuals who refused to identify themselves and the motive yenye ilikuwa inafanya watake kubeba huyo jamaa. Now, in the footage, of course, guys who are around the area can be seen chasing away the vehicle yenye those occupants wenye walikuwa wanataka kuarrest huyo mtu walikuwa ndani. The incident happened at 2:02 p.m.
The Speaker of Parliament says Kenyans have become people who are hard to describe. The political class has become a group that is very easy to describe, and I'll describe them. He has overseen a parliament that is captured by the executive. He oversees a parliament that is not alive to the interest of the people. He oversaw a parliament that on June 25th, when millions of young people were right outside parliament protesting against the finance bill, that went ahead to pass a finance bill that was to introduce tax measures which were going to hurt Kenyans, while Kenyans right outside of parliament kept telling them that this is not what we want. So, Speaker of Parliament, if there is anyone who is heartless, I think it's the person who wanted to introduce extra taxes on sanitary pads, on baby formula. I think that's the person who is heartless. If there is anyone who is heartless, it's the person who described the deaths of young people on parliament grounds as deaths happen every year. Sorry, deaths happen and people die all the time and we move on. So I think the Honorable Speaker speaks for the political class. Those are the people who are heartless. I think a lot of Kenyans are people of genuine concern, people who love this country, people who just want to live decent, affordable lives, who want to take their kids to school and afford 3 meals a day.
Politicians wa Kenya wako so out of touch with reality to the point mpaka watatuita heartless sisi juu tunaongea online, wakati June 25th walituua wakati tulikuwa unarmed, eh? Lakini sisi ndio tuko heartless juu tunaenda Twitter tunaongea, eh? Wao wakati June 25th ilikuwa ina happen, KDF walikuwa wana gun down people wenye hawakuwa na guns, hawakuwa na weapons, but sisi ndio heartless. Sawa.
A professor like me, I'm not refused to pay. I have money on the phone. But there's
For the first time in our country, a crime has been resolved at supersonic speed. Mpaka CCTV haujaifikiria zinafanyanga kazi zikafanya kazi. Za streets, za ATM, za wapi. They captured the entire movement of those murderers. But when Gen Z were killed, almost 200 of them were killed. Not even one police officer was captured killing them by the CCTV cameras. This means that indeed we have very good police force, very good criminal justice, but it is only reserved for the prominent, for the politicians, and for those whom the state feels their death could threaten the security of the nation. Nyinyi wengine ni walala hoi. Nobody cares whether you die or you live. Others are chicken, others are birds, others are just cats. Not human life. But Were's life is very important.
Kenya Police inaweza fanya kazi tena vizuri sana. DCI inaweza fanya kazi tena haraka sana. Shida inatokeanga wakati case ni important ama si important. Case ina involve politician ama ina involve mwananchi wa kawaida, eh? Kama case ina involve politician ama mse important, ai, within a week case inakuanga closed. Lakini mwananchi wa kawaida hiyo kesi itakuwa pending mpaka 10 years later.
For the time being, watu sikae chini. Nimekupatia ruhusa, unaona hii bunduki yako. Piga hapa kwa kichwa kama unaweza. Kwani unafikiria ujinga sisi tuna entertain? Kenya si rahisi bana. Mnatumika vibaya. Mnataka kutumika vibaya, hiyo hatuwezi kubali. Hakuna, wacheni bana.
We have been in conversation as a country for years, and we've been asking ourselves, what did, added on to Korea, what did Singapore do differently from what we have done in Kenya? They decided to run a housing program as part of creating jobs and as part of elevating society. Singapore, which 60 years ago was largely, if you look at the pictures, looked like Kibra. It was a slum. Today, 95% of their population are homeowners, and they are a first world country. We are still not yet a second world country.
Ebu nikuulize swali. Singapore ndio ifike mahali iko sahi. Walikuwa wana withdraw more than 2.9 billion ndio State House ifanyiwe facelift, eh? Singapore ndio itoke pali ilikuanga, eh? Walikuwa wanapeana millions kwa church badala iende kwa shule, eh? Singapore ndio itoke pali ilikuwa, eh? Walikuwa wanakula kula pesa instead of kutengeneza barabara, eh? Tukueni serious hapa. Huyu msee tumtoe 2027, anatupima.